Nilisema hatutaki pombe. Na niliongea kwa lugha ya Kiswahili. Pombe ikome Nandi County. We cannot allow mkule mshahara na watoto wetu wanahangaika. Hapa Nandi Hills, Bwana DCC, your own officers are protecting watu wale wanaumiza watoto hapa. So enda ita mkutano ya security na mfanye hiyo kazi haraka iwezekanavyo. Corruption has to stop in this country. Mambo ya ufisadi itaisha. So wafanyikazi wote wa serikali, watumishi wote wa serikali, wacheni mambo ya ufisadi.
Kuna chupa 1480 ambazo tunangojea ripoti ya kutoka Kenya Bureau of Standards watuelezee viwango vyake vya pombe na kama iko sawa ama iko vibaya. Kwa hivyo kazi imekuwa inaendelea vizuri na serikali vile ambavyo imetangaza pombe haramu mpaka tuipige vita. Tulianza na tutaendelea mpaka tuhakikishe ya kwamba wale wote ambao wanafanya hii biashara ambayo inatuumizia watu kuwapatia magonjwa, wanaachana na hiyo biashara kabisa.